Ufugaji wa nyuki ni aina ya kilimo yenye manufaa si haba kwa watu na mazingira, ikiwemo kuzalisha kipato, kuongeza utoshelevu wa chakula na lishe na uchavushaji unaoimarisha mazao ya mimea, miongoni mwa manufaa mengine. Katika kaunti ya Narok, ushirika huru kunradhi wa kipendekezo wa Kenya, The Free Pentecostal Fellowship of Kenya, umedhamini mizinga 26 ya nyuki kwa kikundi cha wanawake ili kuwawezesha kupata kipato na kuboresha maisha yao.
Kikundi cha wanawake kutoka eneo la Ewasonyiro katika kaunti ya Narok kimenufaika kupata mizinga 25 ya kufuga nyuki kutokana na mradi uliodhaminiwa na Ushirika Huru wa Kipentekoste wa Kenya. Kikundi hicho kinachofahamika kama Esipil kilipokea mizinga hiyo kama njia mbadala ya kuingiza kipato na kuboresha maisha yao. Afisa wa mifugo wa kaunti ya Narok, Jacinta Wachira, aliyewafunza wanawake hao kuhusu ufugaji wa nyuki, alisema kuwa watapata wastani wa shilingi milioni 1.6 kwa mwaka kutokana na mradi huo.
The beekeeping project is a friendly project. It is quite good for women because it is environmental friendly. It is good for women. It cannot interfere with their time. A woman can just go her own ways, do her other projects, and still benefit with the bees. Maybe I can just say a slight overview of the bees. For example, this is an apiary that we have set here today, and we have set an apiary of 25 beehives. And the estimated value per year is around 1.6 million shillings.
Mratibu wa mpango huo, Kasaine Olpartoip, alisema kuwa lengo lao lilikuwa ni kuwawezesha wanawake kutumia na kudhibiti rasilimali pamoja na kuwawezesha kwenye fursa za uongozi na kufanya maamuzi. Kasaine aliongeza kuwa mbali na manufaa ya kiuchumi, wanawake hao pia wanapewa mafunzo ya kuwa vielelezo kwa watoto wao wa kike ili kupunguza visa vya mimba za mapema kwenye kaunti hiyo.
We are empowering women on three key areas. One is access and control of resources. Two is leadership. And three is decision making in the community.
Sylvia Kaelo, mmoja wanaonufaika kutokana na mradi huo, alilishukuru kanisa hilo huku akisema kuwa mbali na kuwezeshwa kiroho, waliwezeshwa kiuchumi.
Hata tunaweza kusaidia wazee wetu kwa kujua ya kwamba tutatafuta njia gani ya kuwasaidia ili hii mahitaji ya familia isiwe tu ni wazee tunaangalia. Hivyo tukaweza kukusanyika tukijua ya kwamba hii itatuletea faida katika familia zetu, kiroho na hata kiafya, kwa sababu hii ni mradi wa nyuki. Na hii mradi wa nyuki tunajua kwamba kwa saa hizi watu wengi na idadi kubwa ya watu wanatumia asali.
Nchi ya Kenya ina uwezo mkubwa wa ufugaji wa nyuki, kwani asilimia 80 ya ardhi yake imeainishwa kama nchi kavu na nusu kavu, maeneo ambayo yana wingi wa mimea kama mti wa mshita, yaani acacia, iliyo na uwezo wa